Utangulizi wa Agano la Kale. Agano la Kale ni sehemu ya kwanza ya Biblia. Sehemu ya pili ikiwa Agano Jipya. Neno agano lamaanisha mkataba. Lahusu uhusiano kati ya Mungu na binadamu, kama ilivyosisitizwa katika vitabu hivyo kuhusu uhusiano wa Mungu na watu wa Israeli. Vitabu vya Agano la Kale kwa ujumla viliandikwa kwa Kiebrania na mahali pengine pengine kwa Kiaramu. Vitabu hivyo vya Biblia ni vya namna mbalimbali na vimetokana na hali mbalimbali. Karibu katika vitabu vyote, jambo moja linalosisitizwa mara nyingi na kwa namna mbalimbali ni kwamba Mungu ambaye watu wa Israeli walimwabudu ni Mwenyezi Mungu, mkuu wa mbingu na dunia. Yeye ni mwaminifu kabisa kuhusu ahadi zake alizowapa watu. Historia ya watu wa Israeli kama ilivyosimuliwa mara kwa mara katika baadhi ya vitabu hivyo ni picha thabiti ya njia ambayo Mungu anatumia kushughulika na binadamu. Msemo Agano la Kale unatumiwa hasa na Wakristo kutaja maandishi hayo na kuyabainisha na maandishi mengine ambayo Wakristo wanayakubali kuwa maandiko matakatifu, yaani Agano Jipya. Yafaa kukumbuka kuwa Wayahudi wanakubali tu yale maandishi ya Agano la Kale kuwa maandiko matakatifu. Tena wanayataja maandiko hayo kwa jina Tanaki, neno ambalo Tora, sheria, Nebiim, manabii, na Kethubim, maandishi, ndivyo wanavyogawanya vitabu hivyo katika mafungu matatu. Biblia ya Kiebrania imegawanyika basi kama ifuatavyo: Sheria, Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Manabii, Yoshua, Waamuzi, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, na Wafalme wa kwanza na Wafalme wa pili, Isaya, Yeremia, Ezekieli, Hosea, Yoel, Amos, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki. Maandishi: Zaburi, Ayubu, Methali, Ruth, Wimbo Ulio Bora, Mhubiri, Maombolezo, Esther, Daniel, Ezra.